Alright, imekuwa ni kama hada. Hii ni World Trending TV kuhakikisha kuwa tunakuhabarisha habari moto moto kila wakati ama habari za uhakika. Sasa leo tuko na hii ya bondia Hassani Mwakinyo kutokea pale jijini Tanga. Naam, Hassani Mwakinyo bwana ameachia posti mpya katika mtandao wake wa Instagram ikimuonyesha akiwa ameposti picha ya bondia Mfaume Mfaume akiwa anakabiliwa na mpinzani wake, picha ambazo zimemuonyesha Mfaume Mfaume amechapika vibaya na kuonesha kwamba sura yake the way ilivyoharibika kwa ajili ya masumbwi, huku na yeye akiwa ameposti picha yake nyingine ambayo inamuonyesha Hassani Mwakinyo akiwa anamkabili mpinzani wake aliyepigana naye mapambano ama pambano lililopita nyuma kidogo. Naam, Hassani Mwakinyo bwana, katika hiyo posti kuna maneno fulani hivi ameandika ambayo huenda yatakuwa ni kama jungu ama ametupa dongo kwa bondia Mfaume Mfaume. Hassani Mwakinyo ameandikaje? Hassani Mwakinyo anasema kwamba huenda katika maisha yangu sikuwahi kufurahi kama hivi ninavyofurahi, akiwa na maana kwamba kipigo alichopewa Mfaume Mfaume yeye kimemfurahisha mno. Kwa sababu gani? Kwa sababu Hassani Mwakinyo ni bondia ambaye anafanya vizuri sana nchini Tanzania, ameipeperusha vyema sana bendera ya Tanzania kimataifa. Lakini pia Hassani Mwakinyo amekuwa ni bondia ambaye anapigwa vita sana na baadhi ya mabondia wenzie wakiwemo Mfaume Mfaume, lakini akiwemo Twaha Kiduku kutokea pale mkoani Morogoro. Hassani Mwakinyo amekuwa ni mtu wa kubezwa sana na baadhi ya mabondia wenzake, lakini baadhi ya mashabiki ya mabondia fulani fulani. Kwa nini inakuwa hivyo? Kutokana na lifestyle yake ambayo anaishi Hassani Mwakinyo. Ni lifestyle ambayo Hassani Mwakinyo hanaga makundi ya watu, hauwezi ukamkuta anakaa kwenye vilinge vya watu, lakini baadhi ya mabondia wengi wao ni watu wa kukaa kwenye vilinge, wako na makundi yao fulani fulani. Labda hiyo ndio sababu ambayo inamfanya Hassani Mwakinyo aonekane wa tofauti na mabondia wenzake. Anaonekana si mtu wa kujichanganya ama kuchangamana na watu. Kwa hiyo imekuwa kwake ni kama vita, mabondia wenzake wengi wanampiga vita wakimtupia maneno ya majungu na hata kushindwa kumsapoti akiwa anapanda ulingoni, akiwa anapambana, aidha pambano na Mtanzania mwenzake ama pambano na mtu kutoka nchi nyingine ama taifa lingine. Sasa bwana Hassani Mwakinyo ameachia hii posti hapa, ameweka picha ya Mfaume Mfaume akiwa anakula masumbwi ya maana kutoka kwa mpinzani wake. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zetu zote tunazozifanya kila siku. Lakini usisahau kucomment, kulike, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua nini tunawasogezea. Asante.